Salimu wapendwa, kwa kuwa mmeweza kujiunga katika chaneli hii ya Present Truth Three Angels, na ningependa kuwakaribisha katika msururu wa mafundisho ambao tutaweza kukua tukijifundisha. Na nimekuwa nikiangalia na nikaona kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanyika katika dunia hii yetu kwa wakati huu. Ndio tunaona mambo ni mengi tu, na ndio maana unaona saizi watu wanalia uchumi umekuwa juu. Tunaona wengine huko wanaendelea na mambo ya zinaa ambayo haikubaliki katika Biblia. Watu wamebadilisha asili ya Mungu kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Dunia hii imebadilishwa kuwa Sodoma na Gomora, ikabadilishwa kuwa Babeli yenyewe. Na watu ambao wanajitanisha na neno la Mungu wanafaa kuwa ni watu kinyume na dunia. Na ndio maana nikaona ni bora zaidi niweze kuleta fundisho hii fupi tu. Tutakapoanza tukijifundisha mambo mengi, Mungu ataweza kutuongoza tutakapokuwa tukiendelea kujifundisha. Lakini kwa leo nitaguzia guzia tu mambo mawili matatu, alafu nitawachia hapo, kwa sababu tutakuwa na mambo mengi ya kujifundisha. Na wacha tuanze. Lakini kabla ya kuanza, wacha tuweze kupata ombi. Tunaomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi mchana wote hadi wakati huu. Tunakushukuru kwa kuwa umeweza kutuongoza katika mambo na shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya. Umeweza kutulinda maisha yetu yote hadi wakati huu, ili wakati huu tuweze kusikiza ujumbe huu ambao unatoka kwako. Tunaomba uweze kuwasaidia wote ambao wanasikiza ujumbe huu. Tunaomba uweze kuwasaidia ili kama wako kinyume na mapenzi yako, tunaomba uweze kuwafungua macho, uweze kuwasaidia ili waweze kuondokea dhambi na kuweza kukaribia uso wako, ili utakaporudi mara ya pili uweze kuwapata wako tayari, ili uweze kutunyakua kuelekea mbinguni. Kuwa nasi sasa na hata milele, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Na baada ya ombi, ningependa tuweze kuanza kwa mafundisho. Na fungu la kwanza ambalo nitaweza kusoma, nasoma katika kitabu cha Isaya 24. Kwa sababu kuna wengi wanashangaa ni kwa nini dunia hii iko na dhambi nyingi na mambo ni mengi na shida ziko nyingi sana. Na tutakuja kusoma na tutaona, kwa sababu tukisoma kitabu cha Danieli 7:25 tutaona Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kumbe kuna mtu ambaye atakuja na huyo mtu atanena kinyume cha maandiko ya Biblia na atanena kinyume cha Mungu wa mbinguni. Lakini tutatengeneza fundisho mrefu tu ambayo tutaweza kujifundisha kwa undani, kwa sababu kuna mafundisho mengi tu yameweza kuandaliwa, na Mungu akitujalia tutaweza kuyaona na tutaweza kujifundisha mengi kulingana na mapenzi yake. Haya, tulikuwa tunaenda katika kitabu cha Isaya 24 na tutasoma kwanza mstari ule wake wa 20. Isaya 24 mstari wa 20. Haya, Biblia inasema hivi, wacha nisome tu kwa haraka. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Na tukiangalia hili fungu kwa undani, tutagundua kumbe dunia hii inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, na kitu ambacho kitafanya dunia hii iweze kuanguka ni dhambi. Kwa hivyo hii dunia, chanzo cha dunia hii kuwa na shida ni dhambi, na itakuwa na dhambi mpaka Yesu arudi. Haya, wacha tuweze kuendelea tuone ni tutakapokuwa tukiendelea na mafundisho haya tutajua ni kwa nini. Na baada ya hata tukiona dunia iko na dhambi, mateso bado inaendelea kuongezeka na itaendelea kuongezeka mpaka Yesu arudi, kwa sababu watu wengi wameweza kuenda kinyume na Biblia na wameweza kuenda kinyume na Mungu. Lakini ninawaomba nyinyi wasikilizaji, msiweze kuwa ni watu ambao wanapingana na neno la Mungu. Haya, tuendelee na andiko kwanza. Hapo hapo Isaya 24, wacha nisome kuanzia mstari wa 3 tuteremke kidogo ili tuone Mungu naye akasema nini kwanza, alisema nini kabla ili aweze kutaja dhambi ndio inafanya dunia ikuwe na shida. Haya, inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Kumbe ndio maana juzi tumeona Syria na Turkey kumekuwa na earthquakes zimekuwa huko na majumba mengi tu yameporomoka. Brazil pia tukaona ambapo watu walikuwa wanafanya wanakejeli Mungu na kumkejeli Yesu alivyokuwa anasulubiwa. Kumbe dunia hii itafanywa tupu na sababu ni dhambi, chanzo ni dhambi. Haya, wacha tuendelee tusikie Biblia inatuambia nini tena. Inasema watu wakuu wa dunia wanadhoofika, hata wakuu wanadhoofika. Tena dunia hii imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kumbe wanadamu wanaoishi duniani ndio wametia dunia hii unajisi. Wacha tuendelee tusikie. Watu wameitia unajisi. Inaendelea kusema dunia, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria. Kumbe chanzo kuu cha watu kukuwa na shida ni kwa sababu wameziasi sheria za Mungu. Wacha tuendelee tusikie. Wameibadili amri, kumbe wamebadilisha amri ya Mungu, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Wanadamu wamepatikana kuwa wako na hatia mbele za Mungu. Wacha tuendelee tusikie. Wameonekana kuwa na hatia. Biblia inaendelea kusema ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea. Oh, ndio maana wakati COVID-19 corona ilipokuja iliua watu wengi, watu wengi walizikwa kwa sababu dhambi imejaa duniani, na Mungu ameweza kuleta mapigo hayo ili watu wa Mungu waweze kufunguka macho na waweze kumrudia na waachane na dhambi. Watu warudi katika amri 10 za Mungu na washikilie amri 10 za Mungu kama alivyosema. Acha tuendelee. Inasema watu waliosalia wakawa wachache tu. Kumbe watu waliosalia duniani wameonekana kuwa ni wachache, na ndio maana laana imejaa duniani. Aya, wacha tuendelee. Kumbe hizi dhambi ambazo zinaendelea duniani zinamfanya Mungu anakasirika. Na tukiangalia katika ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, tukiisoma kuna kitu nataka tuelewe hapo, na ni kitu cha maana sana, na singependa kukosa kutaja kwa sababu ni jambo la msingi sana katika imani ya Mkristo wa kweli. Inasema, acha nianzie mstari wa 6, ujumbe wa malaika wa kwanza. Acha nianze na ujumbe wa malaika wa kwanza. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi. Wanadamu wanahubiriwa, kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ujumbe wa kwanza unasema tumsujudie Mungu wa kweli. Kwa hivyo watu wengi wanamsujudia Mungu, lakini sio Mungu wa kweli. Hiyo ni kitu ambacho ningependa wazungumzaji wengi waweze kuelewa. Watu wengi wanamsujudia Mungu, lakini si Mungu ule wa kweli, kwa sababu wameingiziwa Mungu mwingine ambaye wanafikiria ni Mungu yule wa kweli. Na hapo ndipo Trinity inakuja kuingililia, lakini hiyo ni fundisho lingine. Kumbe watu wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hizi laana zinakuja kwa sababu watu wamekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, wakakataa ujumbe wa malaika wa pili, na wakakataa ujumbe wa malaika wa tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, Mungu amesema watu wamsujudie Mungu wa kweli. Haya, wacha tuguzie kidogo tu alafu tuendelee. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6. Wakorintho wa kwanza mstari wa 8, Wakorintho wa kwanza 8:6, 8:6, First Corinthians. Biblia inasema mitume walisema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, na ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Kumbe tunaona Biblia inatuambia kuna Mungu mmoja ambaye huyo Mungu mmoja ana Bwana wake Yesu Kristo. Lakini Wakristo wengi wamedanganywa, hapana, Mungu ni Mungu Baba, Mungu ni Mungu Mwana na Mungu ni Mungu Roho. Na Mungu hao watatu ni Mungu mmoja.
Haya ni mafundisho ambayo yamekuwa yamejaa kila mahali. Hata Waadventista wa Sabato wameamini hivyo, na hiyo ni kinyume na imani iliyokuwa na waanzilishi pioneers. Hawakukuwa na mafundisho hayo, lakini Waadventista leo wako na hayo mafundisho, na ni huzuni sana. Wacha tuendelee. Kumbe watu wanaambiwa katika ujumbe wa malaika wa kwanza wamsujudie Mungu wa kweli. Haya, wacha tuendelee. Turudi Ufunuo 14, tuingie mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Tuone ujumbe wa malaika wa pili unatuambia nini kama Wakristo. Ujumbe wa malaika wa pili, kwa sababu kuna mafundisho mengi tu ambayo watu wanafundishwa na Biblia, lakini wengine wanakana. Ufunuo 14 mstari wa 8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Ujumbe wa malaika wa pili unasema Babeli imeanguka. Na kama imesema Babeli imeanguka, kumaanisha sisi kama Wakristo tumepewa tahadhari. Kama Babeli imeanguka, hatufai kuwa tumejiingiza ama kujihusisha kwa njia moja ama nyingine na Babeli, kwa sababu Babeli ambayo ni ya leo ni the Roman Papacy kama tunavyojua, na kujihusisha nao ni kama kwa mfano tunajipata Wakristo tunajipata sisi tunajiita wa masalio, tunajipata sisi tunasherehekea Krismasi. Juzi kumekuwa na Easter, kumekuwa na ingine Good Friday, kumekuwa na ingine kuna mambo mengi tu ambayo wanasema wanadai iko katika imani ya Kikristo, lakini sio mambo ambayo yako katika imani ya Kikristo. Hakuna kitu kama hiyo, ni utapeli tu wa kiroho. Haya, wacha tuendelee. Ujumbe wa malaika watatu unasema kitu gani? Ujumbe wa malaika watatu unasema ni Ufunuo 14 mstari ni wa 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa Mungu wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Wacha niachie hapo kwanza. Kumbe ya tatu, ujumbe wa malaika watatu umetuambia mtu awaye yote akimsujudia au kufanya nini? Mtu yote akijipata na anajihusisha naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kumbe tumeonywa na tukaambiwa tuondokee Babeli. Ukijua pale kuna njia hii inakupeleka Babeli, unafuata njia ingine, tafuta njia ingine, kwa sababu njia ni moja tu ya kwenda mbinguni ambayo inapatikana katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Yesu ambaye anasema, Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo nawasihi kama Wakristo, mtu yote ambaye anajitanisha na Ukristo, tunafaa tung'ang'ane sana na tujiepushe na mafundisho ambayo si mafundisho ya kibiblia, kwa sababu mafundisho mengi tu tutakuja kujifundisha kwa undani, tukuje tuingie tujue